Kabisa.
Third year wangapi hapa leo? Walioko third year.
Mwaka wa kwanza. Simameni
Nimeanza na wakubwa
wakubwa.
wanaoelekea mwisho kabisa. Third year mkono juu. Uko wawili? Okay, mwaka wa pili. Mwaka wa pili sawa. Okay. Mwaka wa kwanza ambao ndio wameingia tu, wageni kabisa. Okay. Oh, tuko wengi kwa leo, sisi ndio wengi. Okay. Mimi naitwa Mwalimu Emmanuel David Shilatu. Okay. Yeah. Mimi niko hapa Arusha miaka mingi na ninaitwa, tuseme kwa leo, tuseme tu mwanachama wa TAFES. Na TAFES ni nini? Ni watu ambao tunakaa karibu na wanafunzi. Sawa? TAFES ni nini? Watu ambao tunakaa, mbona hamsemi? Watu ambao tunakaa karibu na
Wanafunzi.
kwa ajili ya kuwatia moyo, sawa, kuwapa uzoefu. Nisikilize, alafu kama unaweza kuandika unaweza kuandika, ama maelezo natoa ni mazuri ya kusaidia pia, sawa. Sisi ni watu ambao tunakaa karibu na wanafunzi ili tuwatie moyo, sawa. Halafu tuwaambie habari za Yesu, sawa.
Amen.
Mnanisikiliza?
Amen.
Yes. Halafu tuwaambie jinsi ya kufanya vizuri kwenye masomo yenu, sawa.
Amina.
Hilo ni lengo lingine la TAFES, sawa.
Amen.
Halafu lingine, kama unataka kuanzisha kampuni yako au unataka kuja kumiliki media sijui kitu gani, sawa. Sisi kazi yetu ni kukuonyesha njia, sawa.
Amen.
Fanyaje?
Tuonyeshe njia.
Kwa sababu sisi tayari tuko sokoni, tuko mtaani, tunafanya, sawa.
Amina.
Vitu vyote ambavyo mnakuja kusoma ili mfanye, kujiongezea ujuzi ili mfanye, sisi tunafanya tayari, sawa.
Amen.
Yes, kati yetu kuna mainjinia, lawyers, kila fani inayofundishwa kwenye vyuo vikuu, sawa.
Amen.
Yes, na vyuo vya kati. Kwa hiyo sasa tukasema tuje pamoja, turudi tena chuoni, wale ambao wanaanza wasije wakafanya makosa, wakasoma alafu baadaye wanasema hawana kazi, baadaye wanasema wanailaumu serikali, baadaye wanalaumu wazazi wao. Ili wasifanye hayo, wasimlaumu mtu, wasilaumu serikali, inabidi tukae nao sisi tuwaelekeze mambo ya kufanya, sawa?
Amen.
Yes. Tuangalie Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 inasema, bali ninyi ni taifa teule, sawa, watu wa miliki ya Mungu, taifa takatifu, okay, uzao wa kikuhani, uzao wa ambaye Mungu amewaokoa ili kuwaingiza katika nuru ya pendo la mwana wake, nuru ya ajabu, sawa. Yes. Umeona mstari? Sura ya 2 mstari wa 9. Soma sasa. Sawa?
Nasoma, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme,
Ungekuwa unaandika 1 mzao mteule. Sawa? Namba 1 kwenye huu mstari unapata mzao mteule.
mzao mteule,
A special breed. Yaani katika kuzaliwa kwako, yaani ulikuwa umechaguliwa. Sawa? Umeteuliwa na Mungu mwenyewe kwa ajili ya kusudi fulani huku duniani. Sawa? Yes, huwa nasema hivi, hakikisha unatengeneza watu wengi wanaosema hivi, bila huyu mtu, bila huyu dada, bila huyu kaka, bila huyu baba, sawa? Sijui maisha yako yatakuwaje. Utengeneza watu wengi wa design hiyo, sawa? Yes.
Ukuhani wa kifalme,
Ukuhani wa kifalme, sawa? Ukuhani wa wafalme wanafanyaje?
kifalme.
Huyu kidogo hapa haongei. Kaa basi vizuri hivi. Eh? Mwandishi unakuwa yani kwa kama mpelelezi, yani uko vizuri, uko sharp sharp, unaangalia huku na sawa. Ukuhani wa mfalme maana yake ni kwamba kwanza, kuhani ni mtu ambaye anafanya vizuri kwenye industry yake. Kuhani ni yes, a person who has set an example, a person who is on top, the one who is doing the best. Okay?
Yes.
Kama ni mgahawa, mgahawa wako bora zaidi ya migahawa yote, huyo ndo nani? Kuhani. Sawa. Sasa sisi ni ukuhani wa kifalme. We are made to rule, to dominate life, industry, sector zozote ambazo utachagua kuelekea. Sawa. Next.
Taifa takatifu.
Umeandika hiyo point kwamba uzao wa kikuhani maana yake ni nini? Ukuhani wa kifalme. Umeandika? Ndio umeandika. Next time uje na daftari na notebook, sawa? Si mnasoma maandishi jamani? Sasa mwandishi gani anakuwa hana kalamu, notebook, kitu cha kurekodia sauti, kinasa sauti, eh? Huyo mwandishi gani? Mbona unatushangaza? Utaanza kujiuliza umekuja kujaje? Na jamaa aliimba Katapila limefikaje kwenye sherehe? Unakumbuka? Banza Stone. Umeona? Trekta limefikaje kwenye send off? Umeona? Sasa wewe umekujaje hapa kama mwandiki, unasi sauti? Next.
Taifa takatifu.
Taifa takatifu. It means watu wanaorelate na Mungu. Sawa? Mnanisikia? Watu wanaorelate na Yes, kwa sababu Mungu ni chanzo.
Na Mungu.
Ni nini?
Chanzo.
Chanzo cha kila kitu kizuri. Sawa? Hii dunia tunapoiona, kama kuna kitu chochote tuna enjoy ni Mungu ndiye aliyeumba. Sawa? Yes. Hata ukimkataa, hata ukibisha, ukifanya nini, bado Mungu habadiliki, yeye ndio chanzo, yeye ndiye source. Sawa? Yes, watu miliki ya Mungu.
Mpate kuzitangaza fadhili zake.
All of this four. Okay? Haya yote mazuri, masifa mazuri haya kwa ajili ya, yaani kuna kusudi, sawa? Umekuja hapa utafanya vizuri, utafaulu vizuri, utaenda kwenye kazi, utaenda popote unapotaka, unapoota, unapo dream, utafika, sawa? But for what? Sawa? Hilo swali limejibiwa. Mpate kuzitangaza fadhili za Bwana, si ndio?
Fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Yeye aliyewaita mtoke gizani, sawa? Yeye aliyewaita mtoke maana yake ni nini?
Gizani.
Kwamba out of God there is confusion. Out of God there is confusion.
Yeah. Confusion.
Sawa? Yaani utaanza kusema hamna ajira, hamna sijui hiki, oh, kuna wizi wa mitihani, kuna ada haipatikani, kila kitu kuna hiyo ni chaos, sawa? Sasa ile chaos ndio inaitwa giza, sawa? Ukishampokea Yesu, ukishampata Mungu, hiyo giza linaanza kuondoka. Sawa? Inaondoka step by step. Wazazi walikuwa waelewani, wanaanza kuelewana, wanaanza kukusapoti. Ulikuwa huna support, sawa? Unashangaa anatokea mtu anakushika mkono. Sawa? Anatokea mtu, yaani umekuja hata hujui, sijui utakaa, sijui utapokelewa.
Na kushika mkono.
Lakini cha ajabu umeshapokelewa. Sawa?
Amen.
Alafu yale mengine pia magumu ambayo ndio giza, utashangaa Mungu anainua mtu kukusupport where you don't even expect. Are you following?
Yes.
Mmenielewa?
Yes.
Nani hanielewi? Yani nashangaa siku hizi vitu gani. Tuko pamoja? Endelee.
Mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Ya kwamba ni ili kuwatoa kwenye giza, sawa? Unaweza ukatolewa kwenye giza lakini ukabaki pale pale. Kwa nini? Mentality, mental, your mental upright, sawa? Yeah.
Kuna watu hata wanatolewa gerezani, sawa? Wanakuja mtaani, wanasema huku mtaani maisha ni magumu zaidi, bora wangebaki gerezani. Unaona kwamba kule hawahaso, the food is available, the place to sleep is available, even though they are in bondage, even though they are incarcerated, they are prisoners. Sawa? Sasa Mungu hapa anachosema lazima pia mentally uwe liberated, uwe freed, uwe free, sawa? Ili uweze kuleta matokeo, sawa? Mimi hapa naongea, unaweza ukawa unaelewa, unaweza ukaelewa kidogo, unaweza ukapata pointi moja, sawa? Hiyo hiyo pointi ikakutoa huku juu ukafunguka, sawa? Ukaanza kumwelewa Mungu, ukaanza kuona wewe huna balaa lolote, huna laana, ukaanza kuona utaishi na utafanikiwa kwenye malengo yako, sawa? Ukaanza kuona hiyo ndo nuru sasa. Yaani unaanza kutoka kwenye negativity, kwenye mawazo ya kukata tamaa, ya kuona kama hii nchi ni mbaya, vyuo vyote ni vibaya, familia yenu ni mabaya, ukoo wenu ni mbaya, mkoa unaotoka ni mbaya. Yaani unatoka huko sasa unakuwa free, unaanza kuona matokeo mazuri kwenye maisha yako. Umenielewa?
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Yeah. Kwa sababu gani nasema hayo? Kwa sababu Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, waende wakatawale. Sawa? Wakatawale samaki wa majini, sawa?
Amina.
Ndege wa angani, sawa? Alafu wanyama, sawa? Alafu na kila kitambaacho, sawa? Alafu pale anaendelea na malizia na kusema na nchi pia, sawa? Na nchi pia.
Pia.
Okay? So that is the original purpose of God. Hiyo ndio kusudi la Mungu la kwanza kabisa kutuumba mimi na wewe. Sawa? Tumeumbwa ili tutawale. Sawa? So mmekuja hapa chuoni mnaendelea kung'arishwa, kuboreshwa ili ule uwezo wa kutawala ukae sawa. Sawa? Ule uwezo ambao tayari uko ndani yako. You are wired for success, you are wired to dominate, you are wired to rule. Okay? Yes, the DNA. You have the DNA of God for ruling. Sawa? Ndio maana mwanadamu akiwekewa masheria sheria, usiende huku, usifanye hivi, usiingie library, usiingie computer room, sijui na viatu, yaani anakasirika. Kwa nini? Is wired to rule. Sawa? Yaani masheria sheria yoyote, wewe jaribu kujitathmini wewe mwenyewe, sawa? Yaani ukisikia sheria hapa hawaruhusiwi kufanya hivi, yaani unachukia hapo hapo. Yaani hapo hapo kuna kitu huko ndani kinainuka, kinaanza kuanza kuhoji why? Unaanza kuhoji, si ndio?
Ndio.
Unaanza kuhoji why? What if I don't do that? Unaanza kuongea hivi. What if I don't follow what they said? Sawa? Yes. Kwa hiyo ni kwa sababu ya hii Genesis chapter 1 verse 26. Sawa? Kwamba you are wired not to be under someone. Sawa? Yes. Sawa? You are wired to be another Millard Ayo. Sio lazima uajiriwe. Sawa? Tengeneza content, watu wanataka content. Hello? Tengeneza nini?
Content.
Ya kwako, ya kivyako vyako. Sawa? Yes, sio inayofanana na mtu mwingine. Hello? Unanielewa? Tengeneza nini?
Content yako.
Mwambie mwenzio, vipi una content?
Tengeneza content yako.
Hebu muulize, vipi una content?
Una content?
Anasemaje?
Anayo.
Ndugu yangu, kama una content utakuwa irrelevant. Sawa?
Yeah.
Lakini vitu ambavyo vinakuwezesha kuwa na content, sawa?
Yes.
Vyote unavyo 100%. Anasemaje? Ana content au bado?
Au hajaelewa au hajui. Kama hujui pia bado ni nzuri. Ndio maana tuko hapa tunafundishana. Sawa? Usione vibaya kama hujui. Sisi ni darasa. Mimi kila nikija nitakuwa nafundisha. Sawa? Kufungua, natoa vumbi kichwani. Akili zina vumbi. Wengi wenu mna vumbi nyingi sana. Sawa? Sawa? Methali 11 mstari wa 29. Methali 11 mstari wa 29. B. Methali 11 mstari wa 29. Methali 11 mstari wa 29 B. Tunakutegemea. Biblia yako mbona inapotea potea? Nani ameona hiyo? Methali 11 mstari wa 29 B.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Methali 11:29 inasema, mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili.
Unasikia hiyo? Whether umesoma hujasoma, kama ni mjinga utatawaliwa tu. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili.
Mwenye
Yule mwenye moyo wa akili hata kama hajasoma, hajapiga hivyo vidato, atakutawala tu. Sawa? Tumeshasikia watu wengi wanasema matajiri hawajasoma. Huyu jamaa ana hela lakini yeye nasikia hajasoma. Lakini wewe ambaye umesoma una nini? Unawaambia watu hajasoma, milionea anamsema hajasoma. Wakati anaajiri watu, wakati ana kiwanda. Ana kiwanda. Elimu gani sasa wewe unayomzidi? Wakati wewe huna hata nauli ya kwenda mjini sasa hivi. Kutokea kwamba wote twende mjini sasa hivi, mkurugenzi mkuu wa chuo anasema wanafunzi wote tukutane pale Mnara wa Mwenge. Mnara wa Mwenge pale mjini kwenye alama ya Arusha ile. Tukutane pale, kuna jambo na picha zitachukuliwa pale, video nini. Sawa? Muingie kwenye magari hapo. Diforce hapo. Yaani itakuwa shida. Unaona? Utatoa sababu nyingi. Alafu nasema jamaa hajasoma. Aliyesoma ni nani sasa kati ya wewe pange hapa na jamaa asimame? Anamiliki vitu vya ukweli. Sawa? Anamiliki vitu vya ukweli. Ana content. Wewe acha ujinga. Sawa? Usiseme nimetukana. Methali sura ya 9 mstari wa 6 inasema hivi. Inasemaje?
Mpumbavu atakuwa
Ah, hiyo tumeshatoka. Methali 9:6 inasema acha ujinga. Sawa? Umesikia? Nafikiri muda wangu umeisha. Sije nikaenda mbali sana dada. Muda wangu
kidogo tu, dakika 9. Bado kidogo.
Bado. Tuendelee?
Ndio.
Wangapi wanasema tuendelee? Okay. Si ni wasomi hatuburuzani, sawa? Tunaenda kwa utaratibu. Umenielewa? Ndio. Sura hiyo ya 11. Soma mstari wa 9b. Mstari wa 9b. Methali 11:9b. Methali 11:9b.
Bwana Yesu asifiwe. Methali 11:9b inasema, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Wenye haki
Watapona kwa maarifa.
Wenye haki
watapona kwa maarifa.
Ndio maana unaonaga watu wengi waliookoka ni maskini. Sawa? Sawa? Na mbinguni wataenda, lakini cha moto watakiona huko duniani. Sawa? Kwa nini? Kwa nini? Wamekataa maarifa. Sawa? Kuna kozi za kusuka, watoto wa kirokole wa kike wamekaa tu. Wanasubiri form 6, sijui form ngapi. Ile likizo ya form 4 wangeenda kule asome ususi wiki 2. Sawa? Waanze kupiga hela hapa mjini. Umeona eh? Hapa chuoni hawa wanachuo wote hawa wakisuka kwako. Huwezi kukosa hela ya miogo.
Amina.
Sio? Huo ndio ukweli. Sawa? Yes, kuwa mjanja. Kuwa mjanja. Sawa eh? Ni maarifa.
Kuna watu hao wawili.
Wawili.
Lazaro alikuwa ameokoka kwenye Luka sura 16, alafu na Ibrahimu naye alikuwa ameokoka. Sawa? Kwenye Mwanzo sura ya 13. Sawa? Lakini Ibrahimu was very rich kama mimi. Sawa? Very rich. Very rich. Na wote wakaenda. Yes, so wewe mwenyewe style yako sijui ni ipi. Sawa? Yeah. Mimi na Mungu lazima niwe tajiri. Sawa, Mungu ni baba yangu. Mtoto wa tajiri naye ni labda ajichanganye kama mwana mpotevu.
Tajiri.
Sawa? Labda ajichanganye kama mwana mpotevu.
Potea.
Unaenda mpaka unakula na nguruwe. Sawa? Yes. Kutoka home na baba ni tajiri utakula na nguruwe. Methali 22 mstari wa 12. 22:12 unasemaje? 22:12.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mithali 22:12 inasema, macho ya Bwana humhifadhi mwenye maarifa,
Pause hapo. Macho ya Bwana
humhifadhi mwenye maarifa.
na ambaye hana maarifa hahifadhiwi. Si ndio?
Amina.
Very simple. Macho ya Bwana. Yes. Sasa tuseme tena hivi, macho ya Bwana muhifadhi mwenye content.
Macho ya Bwana
Mungu hapo. Macho ya Bwana muhifadhi mwenye
Konde.
content.
Yes. Ndio maana unaona kina Millard Ayo wanakimbiza hivi. Sawa? Yes. They are making money. Sawa?
Yes.
They are making money. Amiliki hayo mamidia manini? No, kamera tu na kinasa sauti. Lakini kila linapotokea tukio kaweka mtu pale. Kaweka mbea mmoja wa kumwambia bwana wewe, huku kuna mtoto kabaki. Na watu ndio wanataka hizo habari mbaya. Inaenda viral. Sawa? Yes. Sawa. Macho ya Bwana muhifadhi mwenye content. Hebu tuseme tena mstari. Ungeuandika, ingekuwa mimi ningeuandika.
Bwana mhifadhi
Mwenye content. Mwenyekiti. Mwenyekiti, hii personalize hii. Unasikia? Macho ya Bwana muhifadhi.
mwenye.
Yes. Leo tarehe ngapi?
25.
Methali sura ya 25 mstari wa 15. Kuna kakitu hapo nataka nikuonyeshe wewe mwandishi wa habari. 25:15b.
Mithali 25:15b. Na ulimi laini huvunja mifupa.
Wewe si ndio na ulimi? Nani ana ulimi hapa? Ulimi laini? Yes. Maana yake tumia ulimi wako hata jambo liwe gumu namna gani itakuwa soft. Sawa? Sawa?
Sawa.
Sawa jamani?
Sawa.
Yes. Rudi nyuma kidogo, Methali 21. Methali 21. Ziti 21 17, 21 17 na 25. Yes.
Mithali 21 aya ya 17 inasema, mtu apendaye anasa atakuwa maskini,
Simple. Simona?
apendaye mvinyo na mafuta atakuwa tajiri.
Hata brother, ondoa tu H.
Hatakuwa tajiri.
Ni kitu kingine kabisa.
Apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri.
Namwambiaga leo huyu jamaa ameshika kamera yake ya ajabu ajabu. Be very careful. Be very. Yaani unasoma waandishi wa habari, media na nini, alafu na omit H, tayari umetengeneza kitu tofauti. Una omit K, umetengeneza kitu tofauti. Sawa? Naomba uwe makini sana. Tangu siku umeingia getini hapo, kama hujaambiwa hiki kitu, sikiliza kutoka kwangu. Sawa? Mimi ni mwandishi. Nimeandika vitabu na naendelea kuandika vitabu. Sawa? Please be careful. Mahali panaanza na herufi kubwa usiweke herufi ndogo. Unaandika neno Mungu, unaanza na herufi ndogo. What is that?
Rubbish. Yaani kama mimi nasoma nakasirika hapo hapo. Na nikisha kasirika, yani ujue nimeongea vibaya sana kwako. So usileti watu waongee vibaya kwako kwa sababu ya kuvuruga vuruga tu. Hata unaposoma hivi kwa sauti, be very careful, my dear. Okay?
Okay.
Yeah, kwa industry, yani kwa mazingira tuliyopo, hatupaswi kuwa tunafanya haya makosa. Sisi tunatakiwa tu set an example. Sawa? Tuwe mfano, tuwe editors. Sawa? Yes. Tuedit content zetu na za wengine. Sawa jamani? Yes. Say I am a chief editor
I am chief editor of my work.
of my work. Yes. God help me.
God help me.
You need the help of God really on this item. Okay? Mstari wa 25. Mstari wa 25.
Mithali 21 mstari wa 25. Matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Rudia tena kwa sauti na nguvu, kama vile umekunywa uji au chai nzito na mihogo.
Matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi.
Yes. Jamani, sisi tuwe watu busy. Sawa? Yaani ukishika kalamu unafanya vitu hamna kuweka vibration. Unaweka kale kandege kabisa. Flight nini? Sawa? Yeah. Mnapoteza muda sana kwenye simu. Ingawa mna visingizio kwamba tunatafuta material. Umbea tu. Uongo. Sawa? Wakati una concentrate, zima simu. Sawa? Wakati una concentrate kwenye masomo yako, kwenye vitu vyako, zima simu. Unaelewa? Tuko pamoja? Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Mithali 18 20 21. Mithali 18 20 21.
Mithali 18:20, 21.
Yeah.
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake,
atashiba mazao ya midomo yake.
atashiba mazao ya midomo yake.
Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Nataka hiyo sentence kwamba wao waupendao watakula matunda yake. Sawa? Discuss. Wao wapendao ulimi, sawa, watakula matunda yake. Sawa? Sawa jamani? Tuko pamoja?
Amina.
Maana yake wanaopenda ulimi, ina maana wanaboresha ulimi wao, sawa? Wanaondoa vumbi kwenye akili, kwenye upstairs huku kwenye ghorofa, wanaweka vitu, wanaweka material, wanaweka content za maana. Yaani akiongea mtu akiongea, watu wanamuelewa, watu wanaadmire, watu wanakaa wanasikiliza. Sawa? Yes. Be of that nature. Be of that kind, okay? Usisubiri mpaka umalize ndio utengeneze kampuni yako. Usisubiri mpaka umalize ndio uwe na YouTube channel account. Usisubiri mpaka umalize ndio uwe na Facebook account. No. Okay? Yes. Start now. Okay? The time is now. Okay? Tuko pamoja?
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Sawa eh?
Ndio.
Okay, mimi nilikuwa nafundisha, nimewapa tu hiyo sehemu ndogo ya kwamba wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sawa? Na summarize. Sawa? Umeumbwa ili utawale. Sawa? Yeah. Cha pili, na una specification za kiwango cha juu sana. Sawa eh? Una specifications
Za kiwango cha juu sana.
Tumeangalia Petro wa kwanza 2:9 kwamba wewe ni taifa takatifu, mzao mteule, kuhani wa kifalme, okay? Na mtu wa milki ya Mungu.
Unamilikiwa na Mungu. Umetoka kwa Mungu, sawa? Yes. Unamilikiwa na Mungu. Kama umetoka kwa Mungu, yeye ndio mwenye hatimiliki, si ndio? Lakini akasema kuna kusudi, sawa? Pate kuzitangaza, si ndio? Yes. Na kuingia katika nuru ya ajabu. Sawa? Yes, nuru ya ajabu nimesema ni giza linaondoka. Unaanza kuongea vizuri hata kwa habari ya maisha yako. Sawa? Kuna watu wanaona kama kuja hiki chuo labda ni their failure. Sawa? Sasa neno la Mungu likiingia kwako, hilo giza linaondoka. Asante sana, Mungu awabariki. Tuombe alafu. Father.